Wachokonozi.
Mambo vipi? Hii ni Wachokonozi katika ishu za kitaifa.
Taifani.
Dar es Salaam au wanapaita Dar es Salaam, KARIAKOO pale kuna jengo limepiga chini.
Yeah.
Sijajua ni mipango ya Mwenyezi Mungu anayemuita au ni mwovu shetani kasababisha jengo lile kupiga chini, jengo la ghorofa.
Ile ni mipango ya wapumbavu.
Ile mipango ya wapumbavu eh?
Wapumbavu waliojenga majengo, walio design, hiyo ni mipango yao.
Okay, au Mungu hahusiki wala shetani.
Wanaoongoza hiyo mitaa, hiyo ni mipango yao. Yeah.
Okay. Naam. Sasa kumekuwa na tukio limetokea juzi kati hapa tarehe 15 bila shaka, siku mbili tatu zimepita tangu tunapoanza kuongea hapa leo.
Yeah.
Vifo nimevisikia asubuhi ya tarehe 17 nadhani, vifo kama vinne kwa mara ya kwanza, nikasikia vikaongezeka tena. Watu wamepoteza maisha, haijalishi kwa idadi yao, haijalishi, lakini wamepoteza maisha.
Yeah.
Lakini tuliongelea last week kuhusu mipangilio au mpangilio wa jiji la Dar es Salaam, majengo kupandiliana kule bila mpangilio maalum, na wengi wanaweza wakadhani kuwa Dar es Salaam ni jiji lililopangiliwa na jiji linalokuwa, lakini kwa matukio hayo tunatia shaka. Hii kitu nakisemea vipi?
Dar es Salaam, mimi kwangu Dar es Salaam sio jiji. Kwangu Dar es Salaam ni kijiji kilichochangamka.
I say?
Kwa mtu ambaye hajawahi ku experience majiji ndiye ataona Dar es Salaam ni jiji. Ila mimi kwa upeo wangu Dar es Salaam ni kijiji kilichochangamka.
Lakini tukilinganisha na Nairobi, mbona ni majiji yanayofanana?
Vyote ni vijiji tu vilivyochangamka, hamna chochote.
Okay, vyote. Okay. Naam.
Si tuna vijiji vilivyochangamka.
Okay.
Yes, ukishaona sehemu watumishi rushwa ndio kipaumbele, huwezi kupata jiji hapo.
Naam. Okay.
Utapata tu vijiji vilivyochangamka.
Marekani hakuna rushwa pale New York, Washington.
Rushwa zinaweza zikawepo, lakini watu wana maamuzi magumu. Wanajua wakati wa kula na wakati wa kuwekeza. Yeah.
Okay.
Sasa sisi kwanza KARIAKOO ni mji wa kikoloni, ulijengwa zama za ukoloni. Kwa hiyo naweza tukasema haukuwa umejiandaa kwa population iliyopo leo. The same thing to Dar es Salaam, ni mji wa zama za kikoloni, haukuwa umejiandaa kwa population iliyopo leo. Kwa hiyo jengo hili likianguka sishangai, kwa sababu siku 4 nyuma kabla jengo hili kuanguka mimi nilikuambia kwamba bwana, kuna mahali nimepita, kuna jengo litaanguka.
Hali ntete.
Nilikwambia by the way, anayebisha kaangalie video ambayo tulizungumza kwa njia ya sauti.
Kuna clip tuliongea YouTube wafuate angalie.
Yes. Na nimekuwa nikikwambia mara nyingi kwamba kati ya miji ya kipumbavu nchi Dar es Salaam unaweza kuwa mji wa kwanza. Yes. Ambayo imedesigniwa na wapumbavu, na kama mimi ningekuwa rais, maarchitecture na maengineer walio design mji wa Dar es Salaam itakiwa wafungashwe mahali wauliwe.
Walipuliwe. Aise?
Kama ni kupewa sumu wanywe, haya. Kama ni kutikiswa kijeshi watikiswe.
Kwa nini?
Kwa sababu ni haiwezekani mtu umeenda shule alafu una design mji wa kipumbavu namna ile, miundombinu duni. Kwa mfano majengo yote yaliyojengwa KARIAKOO na Posta na kwingineko hayana evacuation system. Kwa mfano pale KARIAKOO, kwa sababu ni mji tayari eneo la kibiashara la kimataifa, ilitakiwa kuwe na njia za maandaki ya chini kwa chini ambazo zina connect underground buildings zote.
Ndio maana ya hicho unachosema evacuation.
Evacuation.
I mean, Kiingereza nacho challenge.
Yes.
Naam.
Uokozi au uokozi.
Okay, sawa.
Na Watanzania wangekuwa wanajifunza mambo ya uokozi kwenye majanga mengi sana, Watanzania wasingeumia sana na wasingedhurika na wasingepoteza maisha sana.
Okay. Naam.
Kwa sababu mambo ya evacuation ni kitu ambacho Watanzania wengi hawajajifunza na hawana utimamu huo. We bahati nzuri unanifahamu mimi, tukienda sehemu lazima nihesabu ngazi ninazopanda na ili nijue kama likitokea la kutokea nitashuka ngazi ngapi, nitashuka namna gani.
Na utashuka kwa namna gani? Okay.
Lazima niangalie madirisha yamekaaje, lazima niangalie sehemu nayokaa, kitokea watu wamevamia naweza kujidefend vipi au kuwaataki vipi. Lazima uangalie ukiwa mtu timamu, sio unaenda tu sehemu unakaa kama chapati.
Okay.
Hiyo chapati ndio inakaa bila kuangalia, maana inawekwa tu anywhere any place.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni shida ambayo ipo, ambayo unaiona ipo kwa sisi wa Tanzania. Na KARIAKOO jinsi ilivyokuwa designed, hakuna evacuation system, maana majengo yamefungamanishwa. Umeona?
Kwa hiyo hata hii sehemu yamepandiliana, yani yako zigzag, yameotaota.
Yaani yamepandiliana, yameotaota kama mahindi ambayo hayana mpangilio.
Yes, halafu na wanaofanya biashara pale wanachoangalia ni wapate chochote kitu, sio waangalie usalama wa maisha yao.
Okay.
Mwisho wa siku ndio wanaanza kukimbilia serikali tusaidie. Watanzania hawajui serikali ni wao.
Okay. Ni wakati nafuatilia tukio hili kwa ukaribu, nimeona moja ya vyombo vya habari hapa ndani, muhanga mmoja wa tukio ambaye alikuwa kule chini akipigiwa simu akilalamika akasema, please tuokoeni, huku hali ni mbaya, joto limezidi, pumzi nakata, mwambieni, naomba muongee na Mama Samia moja kwa moja.
Yeah. Yeah.
Sasa unajua akiomba msaada moja kwa moja kwa Mama Samia atoe tamko. Sasa inakuwaje? Rais anatoa msaada wa moja kwa moja hapo au inakuwaje?
Sasa rais atatoaje msaada wakati mifumo yetu ya uokozi haina vifaa vya uokozi vinavyoenda na wakati? Unaponiambia Dar es Salaam ni jiji, lazima uweke miundombinu inayokwenda na wakati na uandae jeshi lako la uokozi liwe ready anytime, kwa sababu chochote kinaweza kutokea anytime.
Okay.
Sio, umenipata?
Naam.
Ingekuwa mimi ndio naongoza nchi hii, lazima tungekuwa tumeadvance kwenye vifaa vya kiintelijensia, kwa sababu katika intelijensia wenzetu kama Israel wana uwezo wa kukupata hata kupitia DNA yako. Sisi huko hatujafika bado, tupo tupo tu, ila tunasema tuna majeshi, tuna watu wanajinasibu kabisa na visuti vyao.
Okay.
Sio, umenipata?
Naam.
Tukisema watu wengine wanasema unatukana. Sio tunatukana, tuna speak the reality kwamba ndio tunajinasibu, lakini hatujatoshea kujisifu. Sio, umenipata? Sasa achana na hiyo. Watu walioanguka huko kwenye majengo wana simu. Unataka kuniambia kwamba nchi hii hatuna intelijensia kudetect hata zile rhythm za simu kwamba tujue chini kuna watu wangapi? Watu walioanguka huko chini kwenye hilo jengo wana mikanda, wana pete, wana vyuma kwenye miili yao.
Naam.
Ina maana hatuna devices za uokozi za kuweza kudetect kwamba sehemu fulani tunaweza tunaona kuna kiashiria cha mtu mpaka tuwe tuna maana. Naona uokozi unaofanyika ni kama kubahatisha kwa sababu hatujajiandaa.
Uko very ordinary.
Sio, umenipata? Sasa huwezi kuniambia mji huu ni jiji wakati huna nyenzo za kuokoa watu wako yanapotokea majanga. Huna nyenzo za kutosha. Huwezi ghorofa limeanguka eti unaita katapila. Linakuja kufanya nini? Katapila. Wewe sehemu imeanguka eti watu ndio wanatoa na mikono kuokoa watu wengine. Watamaliza lini? Saa ngapi? Haiwezekani. Unapoona mji ni mkubwa na population inaongezeka, bado unaruhusu watu wanajenga concrete buildings. Wanajenga nyumba za matofali za nini? Kwenye mazingira ambayo ni hatarishi kama Kariakoo na Posta au miji mikubwa kama Dar es Salaam.
Unamaanisha matofali pale hayatakiwi kabisa.
Ukiwa na watu wenye akili timamu, maeneo ambayo yana mkusanyiko mkubwa wa watu kama yale ya kibiashara, hutakiwi kujenga majengo ambayo ni concrete. Unatakiwa ujenge majengo ambayo ni eco buildings.
Lakini kuna eco building unamaanisha nini?
Utumie fiber au utumie bamboos au utumie vyuma au utumie vioo. Kuna vitu ni rahisi au utumie mbao. Kuna vitu ni rahisi unajua kuokoa watu kwenye matukio ya matetemeko kama au nyumba nyepesi zile ambazo zinajengwa kwa wavu.
Naam. Okay.
Umeshalipata?
Lakini mambo ya security, security inakuwaje?
Lakini mambo ya no security ni kutengeneza tu utaratibu wa ustaarabu wa watu walioko around.
Je, malezi yametengeneza watu kuwa wastaarabu?
Sasa that's a challenge. That's a challenge. Ndio maana yani nchi yetu ni kama joka linalojingatangata lenyewe. Yaani unajua kuna time joka linasimama linatisha watu, kuna time linaanza kujiuma lenyewe.
Kwa hiyo sasa ili kuwa na taifa inabidi nchi na uongozi wake uanze kuwekeza from the ground.
Yeah. Yeah. Tanzania inatakiwa kusetiwa na watu wenye akili kubwa.
Yaani kuanzia chini. Na ili tufanikiwe tuna miaka 50 ijayo.
Nakwambia hivi, take it from me, watu wenye akili kubwa wa Tanzania wakiwapa nafasi nchi hii, hapa panaweza kuwa peponi. Kwa sababu watu wenye akili kubwa hawana njaa, focus yao sio kula.
Ambako peponi ambako watu wanakupinga wanasema uamini peponi.
Focus ya watu wenye akili kubwa sio njaa, wataki kula, wanataka kuacha alama. Sasa Watanzania wanataka wanachagua walafi ambao wanatanguliza kula.
Okay.
Alama ni kitu cha kukadiria.
Yaani hawana mpango na alama.
Alama yani ni makadirio, yani, niliachaga ka alama pale.
Niliachaga kajengo fulani, niliacha ka nini?
Sio, umenipata? Sasa watu wenye upeo mkubwa wa akili hawataki kula, Wanataka alama, wanataka wakumbukwe kwa mambo makubwa waliyofanya Sasa Watanzania wengi ni wapumbavu, hawajui watu wenye uwezo mkubwa wa akili.
kwenye nchi yao.
Ukionyesha uwezo wako mkubwa wa akili wanasema bangi hizi, kama wanavyosema sisi hao wanavuta bangi.
Wanapiga bangi hao.
Unavuta bangi utumia maiki ya milioni, unaumwa ni takuchukua.
Una matatizo. Na kamera wanaiona hapo. Anyway, sasa hebu turudi kwenye issue ya KARIAKOO.
Yeah.
Serikali imejaribu kuonesha jitihada kwenye tukio hili, lakini pia asasi za kiraia ikiwepo dini wamewaombea watu kurescue au Bwana tende kitu.
Yeah. Mafara wakubwa.
Watu wamekuja wanafanya maombi, ndio jamii zetu zilivyo.
Hao jamaa wako serious.
Naam.
Kwanza hilo ni sehemu serikali itakiwa iangalie. Hao jamaa majuzi tu hapo walifanya mamkesha makubwa eti wanaombea nchi na nini na usalama wake.
Na usalama wake.
Mbona bado yanatokea? Yaani unajua Tanzania ukiwaambia vitu mnapigwa, mnachezwa akili, wanaona kama vile unaongea utani.
Au labda Watanzania tumemwacha Mungu ndio maana analipiza haya mambo.
Na wanaenda kila, si wanaenda kanisani kila siku, wanaenda msikitini kila siku. Si asubuhi ya hiyo siku jamaa alikuwa ameshaenda msikitini kuonana na jamaa.
Jumamosi hiyo.
Hiyo Jumamosi asubuhi.
Ndio saa 11.
So alikuwa ameshaenda kufurama. Kwa hiyo ina maana walifurama vibaya.
Labda kusikia.
Kiambia watu bwana, vitu hivi vitu havihitaji nadharia, vinahitaji tu akili. Kwamba miji yetu ipangike kama mji mkubwa kama Dar es Salaam. Ndio maana hata majuzi ile kwenye ile clip nyingine nilikwambia kwamba Dar es Salaam ni kijiji kilichochangamka kwa sababu miundombinu ni duni. Umeona, miundombinu ya Dar es Salaam inatakiwa ipangwe. Njia nyingi za kupita ziwe underground.
Wachokonozi.